Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa leo tupo katika usiku wa kuamkia Jumatatu ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa tunatarajia kuamkia na Ramadhani ya 28 ya mwaka 1442 sawa na tarehe 10 mwezi wa 5 2021. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika masiku haya tulionayo kuna hukumu ya kisheria ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake wametuwekea sisi Waislamu, na ina hikma maalumu ya kuwekwa hukumu hii. Na kwa sababu imekuwa watu wanaulizia sana kutokana na upande mwingine inasemwa hivi na upande mwingine inasemwa hivi, kwa hivyo hakuna haja kuna haja kubwa ya kufahamisha kwa kiasi ambacho tunahisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akajalia kutuliza vifua vya Waislamu kuhusiana na hukumu ya zakatu alfitr. Ndugu zangu wa Kiislamu, imeitwa zakatu alfitr, yani zaka ya kufungua kinywa. Imeitwa zakatu alfitr, kuna sababu za kuitwa hivi. Asema sababu miongoni mwa sababu zilizopelekea kuitwa hii ni zakatul fitr au sadaqatul fitr, sadaka ya kufungua, kwa sababu huwa inawajibika pale ambapo watu wanatoka katika mfungo wa Ramadhani, wanaanza kula sasa, wanafanya fitr, yani wanafungua vinywa vyao baada ya kwamba ilikuwa jana au juzi wakiamka asubuhi wanaamka na funga mwezi uliopita, lakini sasa wanaamka na kufungua kinywa kutoka katika ule mwezi wa Ramadhani. Wa la taalluq laha bilmal, na hii ibada haina mafungamano kabisa kabisa na mali. Inama hiya mutaalliqatun bidhimma fahiya zakatun anin nafsi wal badan. Ibada hii inafungamana na nafsi ya mtu, inafungamana na kiwiliwili. Ikipatikana nafsi ipo hai, inaishi katika mgongo wa ardhi, hiyo nafsi hiyo yatakiwa itoe zakatul fitri. Haijalishi ni tajiri kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani, ikiwa mtu atakuwa na chakula kama tutakavyotaja mbele ambacho cha kumtosheleza katika bale linapozama jua la mwezi wa Ramadhani kabisa na kuingia mwezi wa Shawwal, kuanzia usiku ule pale lilipozama jua mpaka kufika asubuhi yake fajiri, mpaka kufika magharibi ya pili, yani dimosi ile ikamalizika, siku ile chakula kitakachomtosheleza mtu kikikuwepo ndani ya nyumba yake, basi cha ziada anatakiwa atoe kuwapa wale wanaohitajia, ili kila mmoja ndani ya siku ile awe ana furaha, asipatikane mtu anaomba chakula ndani ya siku ile. Kwa hivyo zakatul fitr ni wajib juu ya kila Muislamu. Kwa hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii ni sahihi, ameitoa al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala fi sahihayhima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, amesema Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatal fitri, amefaradhisha. Maana yake hili jambo sio la hiari, ni jambo la lazima. Na akifaradhisha Mtume, maana yake ndo amefaradhisha Allah. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah. Kwa hivyo amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam sadaka ya fitr. Tumesema fitr imeitwa kwa sababu ya kule kufungua kutoka kwenye Ramadhani kuingia katika masiku ya kula mchana. Min Ramadhana sa'an min tamrin, pishi moja anatakiwa mtu aitoe, ikiwa ni pishi ya tende au sa'an min sha'irin, au pishi ya shair. Shair ni ngano ghafi. Ala al-abdi wal hur, na hiyo atatoa ikiwa ni mja, yani mtumwa, au mtu huru, haijalishi. Tumesema zaka hii haijalishi kwamba ni tajiri, maskini, wadhakar wal untha, mwanamke mwanamme, wasaghiri walkabiri, na mkubwa na mdogo, minal muslimina, katika Uislamu. Hajalishi kiwango cha mali, inajalisha nafsi. Ile nafsi ndiyo inayozingatiwa katika zakatul fitri, tofauti na zakatul mali. Kwa hivyo hadithi hii ikawa ni dalili yenye kutosheleza kwamba zakatul fitri ni wajibu, kwa sababu faradha Rasulullah, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna masharti ili hiyo nafsi iwajibikiwe na kutoa zakatul fitri hii. Sasa zakatul fitri itawajibika kama tulivyotaja kwa kila Muislamu, mkubwa, mdogo, mwanamke, mwanamme, akiwa yuko huru, akiwa ni mtumwa, vyovyote atakavyokuwa, kwa mujibu wa hadithi hiyo ya Abdullah ibn Umar iliyotangulia. Na itapendekezwa kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu kumtolea mtoto aliyomo katika tumbo, yani kama mwanamke ni mjamzito, inapendekezwa, si lazima. Na mapendekezo haya yanakuja ikiwa tayari ashafikisha kuanzia umri wa miaka 4, kwa sababu miezi 4, kwa sababu mimba ikifikia mwezi wa 4 huwa mtoto yule tayari ashapuliziwa roho. Kwa nini? Sema kwa sababu as-salafu salih rahimahumullahu ta'ala walikuwa wakimtolea, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa akimtolea mpaka yule mtoto aliyomo ndani ya tumbo, kwa sababu lengo ni nafsi. Ikiwepo nafsi, yani kwa Kiswahili tunasema kichwa, kichwa kimoja kinatakiwa kitoe pishi moja, na lengo ni kugawanya kile chakula kwa watu wengi. Kwa hivyo kila zile nafsi zikiwa nyingi na kile chakula kinakuwa kingi, wanakwenda kupewa watu wengi ili kizidi kuwatosheleza kichwa kile. Kwa hivyo mtu atatakiwa ajitolee yeye mwenyewe kwanza nafsi yake. Kwa hiyo ukianza kupiga hesabu, kama wewe ni msimamizi wa ndani ya nyumba, unaianza nafsi yako wewe, kwamba tayari sisi chakula chetu tushakikamilisha cha hiyo siku ya Idi. Tumesema kuanzia linapozama jua la kumalizika Ramadhani, maana ndio ushaandama tena, au ikiwa ni tumekamilisha 30, mpaka ikifika alfajiri tushaswali Idi, mpaka magharibi ya pili inayokuja, kwa muda wa siku ile masaa 24 hayo, ikiwa mtu chakula chake atakitosheleza na watu wake, basi ataanza cha ziada sasa, anaanza kujitolea yeye, kisha anawafuatia na kuhesabu wale wanaomlazimikia katika kuwalisha, kama ni mkewe, watoto wake, na kama mtu baba yake au mama yake yupo katika kabdhi yake anamlisha yeye, basi atatakiwa amtolee kwa wakati ule. Kadhalika vile vile kama atakuwa na mtumwa, atamtolea mtumwa wake ule, sababu mtumwa zakatul fitri yake ipo juu ya bwana wake, sababu mara nyingi inakuwa mtumwa hamiliki kitu chochote anachokimiliki yeye huwa ni milki ya bwana wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, laisa fil abdi sadaqa illa sadaqatal fitr, hakuna zaka au sadaka kwa mtumwa isipokuwa zakatul fitr. Zakatul fitri inamhusu kila mtu. Kwa hiyo kama mtumwa anatakiwa kutoa zakatul fitri na yeye hamiliki chochote, ina maana yule anayemmiliki ambaye ndiyo anakuwa kama baba yake mlezi, anayemlea na kumsimamia kwa kila kitu, atamtolea yeye zakatu alfitri hiyo. Wala haiwajibiki zakatul fitri. Hapa ndio tunapotaka kupazingatia, maana kuna watu hutaka kulazimisha na wao wakuwemo wakapata tabu. Zakatul fitri haiwajibiki isipokuwa kwa chakula cha ziada ambacho mtu anacho. Kama hana hicho cha ziada, maana yake hawajibikiwi na zakatul fitri. Pamoja na kwamba wako baadhi ya wanawavyuoni waliomwambia mtu anaweza kwenda kukopa ili tu atoe zakatul fitri, wapo waliosema hivyo, lakini tabu yote ya nini kama huna? Maana ndo huwajibikiwi. Hukumu za kisheria mtu haendi kuitafuta ili awajibikiwe, la, atasubiri pale ambapo imemkuta atafanya. Sio kwamba tutafute sababu ya kupata hukumu ile, hapana. Lakini wapo katika wanaovyuoni waliozungumza kwamba kama mtu hana Anaweza kwenda kukopa kwa wakati ule ili tu aitoe ile zakatul fitri. Wapo walizungumza kitu kama hicho. Kwa hivyo, lakini sisi tunasema wala haiwajibiki zakatul fitri isipokuwa chakula cha ziada cha mtu yeye mwenyewe, baba mwenye nyumba, kadhalika na chenye kuwatosheleza wale watu waliopo katika nyumba yake katika haja ya lazima ya siku ile ya Idi na usiku wake, ma yuaddi bihi alfitra, kitu ambacho kitawatosheleza wao kwa kufungulia kinywa na kula katika mchana ule wa sikukuu. Kwa hivyo kitakachozidi ndicho hicho watakipeleka katika zakatu alfitr. Kwa hivyo sharti la kwanza la kuzingatia katika zakatul fitr ni mtu awe Muislamu. Mtu awe Muislamu, kwa sababu bila ya Uislamu hakuna ibada yoyote inayokubaliwa, na hili tumelikariri miraran wa takrara. Allah anasema wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah, hakuna kinachowazuia wasipokelewe sadaka zao isipokuwa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata watoe sadaka vipi, makafiri ibada zao hazitokubaliwa kwa sababu wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sharti la kwanza Muislamu, na sharti la pili ni kupatikana kitu ambacho ni cha ziada, chakula cha ziada chake yeye msimamizi wa nyumba na wale familia yake wanaomzunguka wote, na haja zao za asili katika siku ya Idi, yani haja za lazima katika siku ya Idi. Wasitafute wakasema hii ni sikukuu, kwa sikukuu inahitaji hichi na hichi. Twazungumza ile hitajio la lazima, bajeti ya lazima ya chakula cha ndani ya nyumba ni hiki hapa kinacholiwa kawaida. Kikisha kupatikana hicho, hayo makorokoro mengine ambayo watu hupenda kujitia mashangasha ya sikukuu na nini, yale si lazima. Ni mtu tu mwenyewe akitaka hufanya, akitaka hafanyi. Kwa tunazungumza kwamba ile haja, hitajio la lazima, chakula hichi chatutosha sisi hapa mpaka jua likizama kule, basi kitakachozidi wapelekee watu. Sasa itakuwaje? Maana yake sikukuu hii hapa nazungumza siku ya sikukuu, kila mtu hii awe na furaha, wasipatikane wengine wameamka siku ile kama ambavyo wameamka jana yake. Jana yake ilikuwa Ramadhani, wanaamka na njaa, na leo tena sikukuu amke na njaa, hawana, haitakiwi kupatikana hivi. Kwa hivyo ni dhima kubwa sana watakayokuwa nayo watu ambao hawatoi zakatu alfitr, kwa sababu zakatu alfitr kwanza ni wajib, halafu vile vile wanapatikana watu katika miji maeneo wanalala na njaa, na watu huku wanakula mpaka wanamwaga. Ni siku ile moja tu, hatakiwi Muislamu kuonekana yupo katika hali ya unyonge.